Tunaomba polisi damu chafu wamalize. Aya, RPC njoo tupe damu chafu ndio wapi? Shusha tu hilo tumeshamaliza. Ngoja aje RPC atupe majibu. Shusha tu bango, tunamaliza moja baada ya jingine. Haya, kuna damu chafu polisi. Wanataka wamalize ubaki na damu safi.
Mheshimiwa Mwenezi, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii nielezee kuhusu damu chafu. Mheshimiwa, kipindi cha karibuni mwezi wa 9 kulitokea na damu chafu ambao watoto wadogo wadogo kwa Dar es Salaam wanaitwa PANYA ROAD ndio walikuwepo huku KATAVI. Mpaka sasa hivi tumejitahidi kuwamaliza asilimia kama 90 hivi, lakini ngoja niendelee basi.
KATAVI oye! Haya, tumpe sikio.
Mheshimiwa Mwenezi, kuanzia mwezi wa 9 tulikamata watoto 61 ambao wanajishughulisha na damu chafu. Wale watoto walitusaidia kuwataja vijana kuanzia umri wa miaka 18 hadi 24. Vijana walikuwa kama 18. Wale watoto wenye umri kuanzia miaka 7 hadi miaka 16. Tulipowakamata tukawaita na wazazi wao. Tulipowaita wazazi wao tuliwaona wale watoto ni wadogo, tukashirikisha ustawi wa jamii. Baada ya kuwashirikisha ustawi wa jamii, tukawapeleka mahakamani wale wazazi kwa kushindwa kuhudumia watoto, kuwashindwa kuwapa maadili mazuri watoto. Maana watoto ni wa kwao wenyewe, wananchi wa hapa mkoa wa KATAVI ambao ndio wanawasumbua wenyewe, wameshindwa kuwapa malezi bora na maadili mema. Kwa hiyo tukawapeleka mahakamani. Baada ya kuwafikisha mahakamani, wale wazazi walipewa kulipa faini 50,000 au kifungo miezi 3. Kwa hiyo baadhi ya wazazi walilipa hizo faini. Wale watoto wakapewa na mahakama kwamba wao wanakuja kuripoti kituo cha polisi. Mpaka saa hizi wale watoto bado wanakuja kuripoti na wazazi wao baada ya masomo yao kuisha. Vile vile wale vijana tulifanikisha, walituonesha vitu ambavyo walivyoiba kwenye majumba ya watu. Tulifanikisha vitu vingi sana na tukatangaza, wananchi wakaja kuchukua vile vitu vilivyoibiwa majumbani kwao, kwenye maduka yao. Kwa hiyo tulifanikisha kwa kiasi kikubwa sana. Wale vijana mpaka sasa hivi wapo mahakamani, wengine wamefungwa na wengine wanaendelea na hizo kesi zao. Kwa hiyo mheshimiwa, tumejitahidi sana. Hapa karibuni wananchi walikuwa hawalali, ikifika saa 2 wanaingia majumbani, lakini sasa hivi mheshimiwa wanatembea hapa mjini, ukipita unakuta wanatembea, sio kama ilivyokuwa kipindi hicho.
Kwanza mimi niwapongeze polisi kwa sababu tatizo ni lenu, sio lao. Nyinyi mnakaa nao. Unajua sisi tuliokuwa zamani, si nyinyi mliokuwa siku hizi. Si zamani ilikuwa mtoto wa mwenzako ni wako. Sasa hivi hata mama ukimwambia mwanao anafanya 1 2 3, unabadilika, unakuwa adui. Hawa watoto wako mtaani kwetu. Hawa watoto ni wa watu tunaowafahamu, lakini hatuwataji, na matokeo yake wanabadilika kuwa mwiba kwenye mitaa yetu. Hasa polisi peke yao hawawezi kuimaliza tatizo. Kwa hiyo sisi tukubali kwamba kuna mahala sisi tumezembea. Si ndio? Kwa hiyo tukubaliane, polisi na wananchi kuwe na kitu hicho. Wangelikuwa wametoka mahala pengine sawa, lakini ni wa ndani ya KATAVI, ndani ya wilaya yetu ya Mpanda, ndani ya wilaya yetu ya Tanganyika.
Ni wao na tunawafahamu kiukweli, hapa tunawafahamu. Ni kama sehemu moja nimepita kule hivi, kwa mfano, kwani wachawi hamwajui? Si mnawajua? Lakini si mnaishi nao tu. Kwani wao mnawasema kwamba fulani wanaloga? Ila mkikaa kwenye vijiwe mnawajadili. Sasa tuachane na hao, turudi kwa hawa wa damu chafu. Si jambo jema mzazi mtoto wako akajihusisha nayo mambo. Na ndio maana baada ya muda pia mtoto akipotea unaenda polisi kulalamika, mwanangu simuoni, simuoni. Kumbe wewe mwenyewe ufuatilii maisha ya mtoto wako. Nimetoka Kigoma na jana tulikuwa na mkutano wa hadhara pale. Tumemkuta mtoto mmoja wa miaka 10. Mama yake ameugua na amevimba tumbo, hawezi kufanya kazi. Yule mtoto anauza ndizi akiwa miaka 10. Kapata mtaji wa shilingi 4,000 sijui. Kauza ndizi mpaka akafikisha shilingi 20,000. Mama yake akawa anafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu kodi ya kulipa hana. Mtoto kabidi atoe shilingi 20,000 ndio akalipa kodi. Mtoto wa miaka 10. Alafu akaenda kukopa ndizi zingine, kakopeshwa. Jana nimemwona kwenye mkutano wangu pale Kigoma. Mtoto wa watu anatembea na beseni anauza ndizi. Na ana wadogo zake watatu na dada yake wanne, jumla wako watano. Yeye ndio anawahudumia. Kila mtu aliumia. Tukachanga pale tukapata hela tukamwachia kama sehemu ya mtaji na kumsaidia mama yake aende akapata matibabu. Mwanaume ameshakula kona miaka 7 iliyopita. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Aishakula kona. Sasa ona Mungu alivyo mwema. Mimi nilijitamkia tu kwamba Mungu amekufanya kuwa baraka wewe mtoto kwenye familia. Watoto wa namna hiyo ni wa kuwakimbilia na kuwakumbatia. Nikamwambia na umaskini umeuaga. Wakati namwambia hata sikujua. Kumbe rais wetu na mama yetu alikuwa anafuatilia. Jana akaniambia usiku, hakikisha kabla hujaondoka Kigoma umeenda kumuona huyo mtoto, ukamwona na mama yake, na wajengea nyumba. Hakuishia hapo, kampa kiwanja. Hakuishia hapo, anamwekea na furniture zote. Hakuishia hapo, kaniambia madaktari wamchukue mama akapimwe, apate matibabu, apate bima ya afya yeye na watoto wake wote watano, na kanielekeza milioni 5 apewe mama ya mtaji, na watoto wote watano wanasomeshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini chanzo cha yote ni baraka ya yule mtoto aliyekubali kupambana kuficha aibu ya mama yake na wadogo zake. Kwa nini wa kwako nakubali aitwe damu chafu? Kwa nini wa kwako nakubali asiwe baraka kwenye familia? Kwa niwaombe wanampanda jamani, tujitahidi kufuatilia nyenendo za watoto, ni muhimu sana. Utakuja kulaumu tu polisi kila siku. Sasa ukiwa ukipita mahala, mimi mtu wangu amepotea, fulani amepotea, kumbe mtoto ameanza tabia ambazo, na huku nyesi mna mapoli, tumepita Tanganyika pale, poli kubwa tu lile. Huwezi kujua watoto wengine wanachukuliwa wanaenda kule kufundishwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo niwaombeni, tusiwape mzigo polisi tu, na sisi tuna jukumu la ku. Tumeelewana ndugu zanguni? Haya, imeisha hiyo. RPC tunakushukuru.
Nashukuru mheshimiwa.
Haya, tumefyekewa.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi.
Abe.
Nina wasiwasi huko nje hakuna usalama. Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, Matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu?
Sawa baba.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.